Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni binti fulani hivi anafahamika kwa jina la Cuban Doll. Huyu ni binti wa kizungu, yani ana asili hiyo, yani ni binti fulani hivi wa kizungu, ana bonge moja la mwili, lakini kitu ambacho unaweza ukashangaa kwamba Cuban Doll ndio nani. Sasa kama ulikuwa hujui bwana, na labda hauko kidogo karibu na channel yetu, basi nataka tu nikwambie kwa mara ya kwanza kabisa leo kwamba huyu ndiye binti ambaye inavyosemekana ni kwamba yuko karibu sana na Harmonize. Ni binti wa kizungu, lakini asili yake ni Jamaica pamoja na Cuba, ndio maana anajiita Cuban Doll. Ni kwamba ni binti fulani hivi wa kizungu, ana bonge moja la shape na nini, na hivi ndio vitu ambavyo Harmonize anavipenda. Huyu binti bwana ni plus size model, yani anafanya zile modeling za wale wadada ambao wana miili mikubwa. Kuna mamodo hawa wadogo wadogo ambao tumeshawazoea hapa Bongo, lakini kwa huko nchi ambazo zimeendelea kuna mamodo ambao ni plus size model, ni wale wadada wenye curved, wale wako curved alafu wana miili mikubwa, na wenyewe pia wapo katika tasnia hiyo ya modeling. Kama ulikuwa ufahamu, ndo hivyo basi nakusanua siku hii ya leo. Sasa hicho ndo kitu ambacho anakifanya huyu bidada anaitwa Cuban Doll, na ukurasa wake wa Instagram ana follow zaidi ya milioni. Sasa ukaribu, issue ambayo imetufanya tuzungumze ni kwamba huyu bidada bwana ameonekana akiwa yuko karibu sana na Harmonize kwa muda mrefu kidogo sasa hivi. Sio kwamba ni kwamba jana au juzi, hapana, tokea mwaka wa jana Disemba tulimwona Harmonize akiwa na posti video za huyu dada, amekuwa akimuita rafiki, akiwa na comment makopa kopa na nini, lakini pia vile vile kuna occasion ambayo ilionekana Harmonize aliposti akiwa katika Insta story yake akiwa anashikwa mkono, akiwa mkono wake unashikwa na bidada fulani hivi wa kizungu, ambapo habari zinasemekana kwamba alikuwa ni huyu bidada. Sasa ni watu ambao wanaonekana kabisa kwamba ni marafiki wa karibu, na hata Harmonize pia amekuwa akimposti na huyu dada pia amekuwa akimposti sana Harmonize katika page yake. Amekuwa akiwa labda yuko gym akirekodi video ya gym anatumia nyimbo za Harmonize, au akiwa anaposti picha zake huaga anaweka background sound ya nyimbo za Harmonize, kama hii single ya juzi pia tuliona akiwa anaitumia huyu bidada. So ni mtu ambaye anamsupport Harmonize na wako karibu sana. Sasa habari za chini chini ni kwamba inasemekana kwamba huyu ni mpenzi wake, na siku hii ya leo tumeiona tena video ambayo huyu binti ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram akasindikiza na maneno, na kuna vitu vingi sana vimehappen na Watanzania. Kuna baadhi ya Watanzania wameshaanza kumaccept, yani watu wameshaanza kumfollow, wabongo wengi sana wameshaanza kumfollow huyu bidada wakiwa wameshaelewa kabisa kwamba kuna uwezekano kwamba huyu ndo akawa shemeji yao mpya kabisa kutoka kwake Harmonize Konde Boy. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini kabla tujafika mbali, nataka nikukumbushe tu kwamba kama hujafanya hivyo basi hakikisha unafanya hivyo. Nachozungumzia hapa ni issue ya wewe kusubscribe. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi, yani ili uwe karibu kabisa na channel yetu ya Trend TV, ili usiwe unapitwa na habari zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. So hakikisha umesubscribe na pia vile vile ukisubscribe turn on the notification ili unapata notification pale tunapoposti update mpya katika channel yetu. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba mtu mzima Harmonize bwana ndo hivyo tena, inasemekana kwamba yuko katika mahusiano na huyu binti anaitwa Cuban Doll, na kupitia show ambayo ameifanya jana pale Kilimanjaro mkoani Kilimanjaro Moshi huko hapa Tanzania, ni kwamba alikuwa anafanya sound check. Umeona katika sound check bwana ni kwamba Harmonize alikuwa anaimba live, yani bila back vocal, bila zile sauti za nyuma wala nini. Harmonize bwana alikuwa anaimba live, na ni kitu ambacho hapa ndipo Harmonize anavyo impress watu kutokana na uwezo ambao yuko nao au sauti ambayo amebarikiwa nao, amejaliwa nayo na Mwenyezi Mungu. Harmonize hapa alikuwa anaimba a cappella yani, na sauti yake unaweza ukawa umeisikia vizuri kabisa. Sasa hiki kipande cha hii video ya Harmonize akiwa anaimba a cappella bwana, ni kwamba huyu binti anaitwa Cuban Doll akaiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, na amedondosha sifa nyingi sana kwake Harmonize Mixer Makopa, kitu ambacho kinaelezea yale yale. Ukiona makopa bwana, hawa watu hakunaga urafiki kati ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike, alafu hususan mtoto wa kike mwenyewe awe mashallah kama hivi, hapo tutakuwa tunadanganyana. Na ukizingatia kwamba historia ya Tembo, hawa watoto wa kizungu pia anawapenda vile vile, kwa sababu ukiangalia ni kwamba alidate na Jacqueline Wolper, akadate na mzungu Sara, akadate na Kajala, akadate na mzungu Brianna, akarudi kwa Kajala. Inawezekana tena akadate tena, kuna probability au possibility kubwa sana akadate na mzungu mwingine ambaye anaweza kawa ndo huyu hapa. Ni bandika bandua exchange, yani mzungu mbongo mzungu mbongo mzungu mbongo mzungu. Hivyo ndivyo ratiba ya mtu mzima Konde Boy inavyokwenda. Sasa kwa mujibu wa huyu binti, yeye ameposti hiyo video ya Harmonize akiwa anaimba ile akiwa anaimba katika sound check, alafu akaweka maneno pale. Ngoja kwanza umsikilize Harmonize mwenyewe jinsi alivyokuwa anaimba hapa.
For me. Yeah. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize alikuwa anakiimba hapo on stage pale Kilimanjaro Moshi kabla hajaanza show. Ilikuwa ni sound check pale mchana kabla ya show yenyewe ambayo ilifanyika jana usiku. Sasa huyu binti bwana akaposti hiyo video alafu akaandika pale juu kwamba huyo ndo Miss Cuban Doll huyo, yuko verified na ana zaidi ya follow milioni huko Instagram. Sasa huyu binti bwana ameposti hiyo video alafu akaandika pale kwamba meet the biggest artist in Tanzania, no one can match this energy. Unaona, anasema kwamba kutana na msanii mkubwa. Ameandika hivyo yani kwa herufi kubwa, yani kuonyesha msisitizo. Ameandika kwamba meet the biggest artist in Tanzania, no one can match his energy, akiwa anamaanisha kwamba kutana na msanii mkubwa ndani ya Tanzania na hakuna mtu ambaye anafikia uwezo wake. Alafu akamtag pale Harmonize TZ, akaweka pale emoji ya tembo, alafu akaweka pale emoji ya kopa. Nadhani binti anajua kabisa kwamba Harmonize anajulikana pia kwa nickname ya Tembo. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya huyu Miss Cuban Doll kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Sasa baada ya hapo ni kwamba watu bwana wakapita nayo hii, watoto wa mjini bwana hawajakawia, wameseleleka nayo hii chap chap, yani kabla masaa 24 hajapita, kabla hii video haijatoka, ni kwamba watu wakapita nayo wap. Tunayo hapa, lakini pia vile vile hapa wameandika chini hapa kwamba bwana okay, moja kati ya warembo walioko karibu sana na Harmonize kwa sasa hivi, huyu hapa anaitwa Miss Cuban Dollar, ameshare video ya Harmonize akiwa kwenye sound check siku ya jana huko Moshi na kuandika kwamba kutana na msanii mkubwa, hakuna anayemfikia Harmonize na wazungu bwana. Naona mambo ni moto. Yeah, of course watu wanajua kabisa kwamba Harmonize huwaga anapenda pia wadada wa kizungu. Kuna watu hapa wanauliza kwamba ndo nani huyo, lakini watu wengine wanaelewa kabisa kwamba nini kinaendelea, kwamba kuna possibility kubwa sana hawa wakawa ndio wapenzi, hii ikaja ikawa ndo couple mpya. Bwana, na kitu ambacho nilizungumza katika video iliyopita ambayo inamhusu huyu Miss Cuban Doll pamoja na Harmonize ni kwamba huyu bwana ni binti ambaye of course ni mzuri na nini na kila kitu, lakini pia vile vile ni modo ambaye tayari ana umaarufu, ana zaidi ya follow milioni, yuko verified na nini, lakini kitu ambacho ni cha kipekee au cha tofauti kidogo kwa huyu binti ni kwamba huyu binti bwana ni shabiki pia wa Kanye West. Yani anampenda sana Kanye West kiasi kwamba katika paja lake la kushoto amechora sura kabisa ya Kanye West. Lakini mambo ya matatuu ya kuchora sura za watu sio kitu kigeni pia hata kwa Harmonize pia ameshawahi kuchora sura ya Paula na Kajala. So naona kama vile hawa ni watu ambao wana match, wanaendana. Bwana wanaendana kweli kweli. Kati ya Harmonize na huyu binti, kwa sababu binti anapenda matatu, binti anachora mpaka sura za watu kwenye mwili wake. The same thing applies pia kwa Harmonize, pia anafanyaga hivyo. Lakini pia vile vile tukirudi kwenye upande wa mioshi nini, basi ukumbuke tu kwamba huyu binti anatokea Cuba, ambapo ndio huko huko Cuba ambapo zinatengenezwa sigara maarufu zile zinaitwa Cuban cigar, na moja kati ya brand kubwa sana ambazo zinauzwa sana huko nchi za nje. Lakini pia huyu binti bwana ni mtu wa gym, Harmonize pia ni mtu wa gym, na binti ana bonge la shape, kitu ambacho pia kinaonekana kabisa kinamvutia sana Harmonize. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unahisi hii itakuwa ni best couple au la? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.